Footah Banter wagwan. Yeah.
Hiyo
Ni audio ama audio?
Audio, buda. Alafu buda, ushafikiria kuwa cowboy? It's one of the few places in the past yenye ningetaka ku go back to. But hiyo life ilikuwa wild kabisa.
Life ya macowboy.
Yeah, man. Unaamka ati tunaambia nani aje umeongea shonde sawa 12 tupatane hapo nje.
Wild Wild West. Hiyo shit inaitwangaje?
Bro. Hiyo shit ni mada, bro. Hiyo shit ni mada. Mupende hizo stuff by the Your life ni po.
Hey bro, your life ni hard wewe venye umezoea soft life wewe.
Cheki budo una dedi as in I mean, I think so.
Think you'd make a good cowboy?
Wow, mimi naweza kuwa beef, man. What?
Are you rough?
Hey.
Mi kuna story ingine inanishangaisha, boss.
Inakushangaisha.
Inanishangaisha.
Unashangaishwa na nini buda?
Wush wush. Watu na mikdo manzi.
Ah, wachana na hiyo mambo manze. The amount of money zinaongelewa kwa hizi vitu ndo zinafanya hata ni feel kama sifanyangi anything in life buda.
Boss, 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 boss.
Asa unafanya money inakaa shit, paper towels or something.
Yani pesa ina
No majo.
And you know that shit is affecting the economy a lot, eh? Because ina inflate everything.
Yeah.
Like hatuwezi compete. And unacheki magari makubwa makubwa huku nje.
Eh, buda. Bentiega leo nilicheki sijui msee ako na Lexus gani, one of the boss, unaangalia kila day Twitter mandai zinaingia kwa port. Mandai zinaingia tu kwa port.
Manzezo, we FYI, hii msianze kusema ni gold scam. Hii tu ni kitu yangu.
Hii container hii.
Hii ni container, msiseme hapa hivi tuko wash wash. Watu wa wash wash akaangi kaa sisi.
Akangi hivi bana.
Yeah, manze.
Sisi tuna maskini huku bana. Mashida tu.
Soft life.
So
Wewe manze, another day.
ni aje?
Football you move. Like ball ukilala like a whole 2 days bila kucheki kitu yote story ya ball, utapata stories zimekupita.
Mingi sana.
CR jana ndio ulikuwa unasema amekuwa the main man.
Main man buda.
111 international goals kibazu.
Wow, hizo ni bo. What? Unajua hizo stats ni weird. Hizo stats ni weird.
Yeah?
Hizo bao ni mingi buda. Ati unajua England wako na ni msee wao wako 50 or something.
Na ni nani? Ni Wayne?
Wayne. Bado Kane I think anafaa ku Lineker.
Sio Lineker. It is Lineker. Lineker anakuanga tops, man.
Hakuna buda.
England top scorer of all time. Let's see, let's see, let's see who's right.
Hakuna buda, hakuna buda. Kwa nana Lineker wako?
Ni Wayne. Wayne was a Rooney 53.
Na bado next number 2 ni Mso United.
Bobby Charlton 49, Lineker 48, Jimmy Greaves 44.
Kwendeni huko. What are you saying?
That's why England haishindangi vitu mob.
Nah, bro, hata Italy probably wako on the same stats.
Yeah, sawa, sawa, sawa.
If not less.
Let's not argue with that one.
Okay.
Kesho, jana pia nini
Nani?
internationals too. Hey, BCR 2 goals manze, 88 na 95th. Huyu mse ni machine, man.
Unajua, mi, bro, let's no matter hata squeezy, when I'm talking about him, I talk about him.
Huyu mse ni machine.
I never bring in sijui compare na Messi. Miss na your time. I feel like that's very
Yeah. Let's enjoy the two while they last.
20s. Me niko too clear, niko like this is football, we are watching the best versions of each side. Watch them, enjoy. That's it. But jana Buda ameshinda ametoa shati ndio kama apige Newcastle next weekend.
Hey, bro, unachukua jamaa alafu tena venye anajua for the camera, yani za camera anajua mbaya sana.
Hey man. Lakini Buda hii gym msu upiga.
Hey, msee jo.
Msee ako what?
Msee ako ripped.
Amechongwa mazi msee ako gym 20, mimi sijui msee udu nini.
And he said he wants to go on for the next 3, 4, 5 years.
He can bro, na hiyo health yake venye anajimaintain and everything.
Very much, very much possible. The other games niliwatch, I think nilikuwa kushow, niliwatch Netherlands, Norway, Haaland versus Van Dijk. Ilikuwa fair enough, lakini Netherlands sijui ni nini.
Bado wako disjointed even with the new manager, haukucheki anything new, anything change.
Yeah. Huyu msee unajua man, nini tactics zake venye ziko stale yani.
Ile ti pass mingi mtapiga pass paka mdedi.
Kwanza nilicheki nani, Di Maria akisema huyu msee he's the worst manager ever played for.
Buda.
Van Gaal.
LVG.
Sema ati anafunga bao na assist alafu the next day anamkumbusha ati ile pass ali misplace.
What?
Yeah, he was hiyo interview yake by the way alikuwa alienda all out.
Now imagine kuna some players like okay, maybe every player has their own type of manager.
Na France tena nayo hawezi chapa watu wengine, sijui ni 1-1 hapa.
Ati kutoka Olivier toke.
World Cup qualifiers hizo tutaangalia, lakini There are more games today.
Kenya kuliendaje buda? Nasikia kupiga ball tu.
Kenya 0-0 na Uganda ni kuchapa tu ball forward.
Tunatupa tu mbele.
Ndio tunasikia manze.
Tumesikia pia sisi hatujui kama ni ukweli.
Hatujawatch kuongea ukweli. Leo England wanacheza leo siku, so
Who cares, bro? Bro, me, I've moved.
you all care. It stopped coming home, haujali.
I've moved on. I've moved on. I've moved on. Bro, kuna msanii anaitwa Southgate huko. Hapo ndo hindrance ya England iko.
Yeah.
Me, I hope Pep vile alisema anaweza ingia international, ndakaleta hiyo kitu home. That will be, but if Pep wants to make a statement, that's where you make it.
Hiyo inaweza kuwa ngori msee.
That's where you make it, bro.
Tuende to the main topic of today, manze. You came up with a good idea. Actually, it was his idea. Wacha tu niseme mapema before aanze vita. So today we'll be looking at the guys who did not get the transfers that they wanted, guys who are sure bets to leave, and whether their heads, they'll get back their heads, into focusing in the game.
Yeah, I think most of these are world class players, but kuna wengine pia mazee buda sioni kichwa kirudi. Msee, kaa wengine umeka bench for so long, kichwa yako inaweza potea, bro. Inafika mahali hata maybe unasahau ball.
Kuchizi manze.
So looking at hii list yetu mazee, kuna list yetu ni yetu, na mjui kaa si yetu lakini yetu. You can't prove us wrong, right? Kylian Mbappe, bro, waliiweka bid Madrid. Yeah, more than 150 Mike buda.
Ilikuwa actually €220, I'm checking. Which translates to around 186.
Alafu kuna msee fulani ako na mafuta akamwambia mimi naona nipatie pesa kidogo hivyo.
Yeah.
Kaa hivyo.
Ase yenyewe, it's not about the money. Ni story na heshima.
Simple.
And if these guys go ahead and win the Champions League,
Yeah, with that, hiyo ita vindicate his whole.
they need a big statement. Unacheki, they need a really big statement.
Yeah.
And najua those Qatari guys, obviously they've all wanted to see Neymar, Messi, Mbappe. There's no way you're cycling a break.
Yeah. Okay, say iko the time to lose Mbappe, man.
They have to see it. It wasn't the time. But that's a ballsy move, man, from PSG.
Yeah, definitely is. And maybe hata kukeep Mbappe, people will want to buy his shirt more because itakuwa his final season at PSG. So that can be a good shirt to have, man.
You don't feel like he'll get a backlash because they had really pushed for the move?
Nah, bro, when your club is PSG na mnadoka hiyo, hakuna mtu anaweza kutishia.
Ama Mbappe ni star boy.
Yeah, you can just mnasongesha hivi mkibuy ingine, bro. Unataka kubuy Haaland, okay, so let's go for Haaland. Like, it's easy for them. So no maana hasiwezi kuwa same as City, same as Chelsea, wakuangi attached to players like that.
Yeah. Players are like tools.
Yeah, man, maliza job kwa umezidi.
Tools used to win. So Mbappe and Stein, they have a good chance now for the UCLs, you know?
Yep. I think they should.
They should.
They have too many options not to win that thing.
They should. Come on. They should.
So say sitaki kusikia story ati Neymar is injured when it's his sister's birthday.
No excuses now, man.
Hiyo story hatutaki kusikia from PSG.
There's enough cover.
There's enough cover to deal with anything or anyone.
Ati Mbappe stuck in Paris for another year.
Stuck, bro, at 350 Mike, he's stuck.
Yeah. So Real wanamwendea?
Ah, hii inakam, wanakam. Bro, the moves Madrid are making with the players are being linked to, I think Galacticos.
Yeah. They're building a young Galacticos, eh?
Yeah.
With that move for Camavinga.
Camavinga is in, I think, anakam pale as a box to box or DM. That's the question. But I think it's a box to box.
Eventually they'll come and replace kina Kroos, Modric.
And what is yeah?
Yeah, Camavinga Valverde sounds tasty, eh?
But ina sound menacing, bro. Alafu pale Casemiro nyuma yao. I think that's a good combination.
Yeah.
Yeah.
And those motherfuckers pia nasikia ati wanaweza endea Haaland next season.
Bro, una imagine Haaland Mbappe, bro, ama Benzema as a false nine, alafu Haaland na Mbappe wanakimbia wakikukamia, bro.
Imagine Haaland Mbappe.
Ai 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 ai. Utadedi, bro.
Haaland na Benzema sa una force.
No, unaweza.
Huyu una force.
No, cheki, bro. Ushacheki venye Mbappe ucheza na his movement. He doesn't even play in the, I mean, vile Haaland ucheza.
Sio Mbappe, nasema Haaland na Benz.
This is what happens here. Me, I will put Haaland on the right, Mbappe on the left, Benzema katikati, but he comes deep to help kusaidia na kupass pass.
Ah, wewe acha wewe.
Bro, mi nakwambia naweza kuwa manager, bro.
Wewe ni coach mbuzi.
Manager. Guys, because here Mbappe, bro, cheki, skiza.
Haaland right. Ah, huyu usha fail bwana.
Skiza, bro. Ni right here, si ati anaenda wing play. Juu kuna bado msee anakam kutoka right back, Carvajal anakam, pace iko pale. So ni msee anaingia ndani. Ni kama vile Salah ucheza.
Wewe hebu tuendelee.
Kisala, bro.
Mimi sina amani na wewe as a coach.
Ai, oh, ni mazee.
Pundit sawa, but coach bado hujafika, we na Arteta.
Kwenda na huko, kwenda na huko. Next up, bro, Harry Kane alikuwa anasema he apologized to the Spurs.
He ought to. He ought to.
He ought to.
He ought to, man.
And the Spurs fan took him back like alikuwa prodigal son or some shit.
You know,
Like, hii club iko so that cheap, yani mko so low, mmekuwa frustrated na life for so long, mnaweza kubali anything.
and they're fucking top of the league. After all that.
Ah, check it, check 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 it.
They're fucking top of the league, man.
That scares people like you. For us guys who have 7 points there, here or there, yeah? Tunaweza rudi na tunajua okay, Spurs wamalizi mbele yetu.
Mtang'ang'ana.
Hiyo najua for fact.
Na unaweza wekelea.
Hiyo nawekelea.
Mi hata siwezi ongea. But Kane unaona akisettle down alafu arudi starting 11 anze saa kucheza regularly.
Unasemaje? Yeah. I think main reason ni Kane anataka kuwa the top scorer in the EPL. I think that's his main motivation.
No, he wants to win shit, man.
And okay, sasa he wants, skia, he wants to win shit.
Top scorer inamaanisha nini? He's won it couple times.
He can't because he's at Spurs. Na amesign contract. Sindio? So the only thing left ni kukua kwa record books.
I'm sure now he's banking on next season.
I swear, Kane, we will buy you when you're like 35.
Next season kuna msatakam.
Tutabuy Kane 35.
Exactly. You guys actually do that.
Ile time tutakuwa on top tukishinda alafu tumpe cup. Seme tu this is for Kane.
Yeah.
So we'll give it kama Owen. Vile tulipea Owen. We'll give it to Kane as well.
So mnaona mkibuy Kane in the next 1 or 2 windows.
Yeah.
I wouldn't be surprised. That's so United.
Bro, and think about it. Next season, Haaland anaenda either City. Mi naona kina City ama nini, right?
City ama wapi? Real.
Ama Madrid. But Madrid ni ufala juu bado kuna Benzema na Mbappe. Itakufala for Haaland kwenda. So inaenda City. Nani anaweza afford kubuy huyu msee in English football? Because Chelsea washaget msee wao.
Yeah, Chelsea wako secure.
So ni sisi tu. Na hiyo saa Cavani anaishia. You get?
Yeah.
Buy Kane na buy mid. Tumemaliza transfer market ya next season. Ndio hiyo buda nishakwambia.
Mngeifanya this season.
Ah, tutaki, tuko na Ronaldo. Who's Kane? What is a Kane?
Ronaldo was guesswork, man.
What is a Kane bana?
Ronaldo was guesswork.
Ah, so unasemaje bro? What do you see Spurs achieving with this guy?
Unaona umse akimake top scorer this season.
It's hard to bet against Kane, bro.
Ndio.
It's one of the hardest things to do is bet against that guy.
It's that guy. He's always that guy.
He's always that guy. Next up, manze, kuna United, kuna msee alikaziwa kutoka. There was a bid from Everton for Donny van de Beek. Tukakataa.
Why now?
Ole tukikataa namaanisha Ole, coaching staff plus management. Walisema yeah, endi mahali. My question is, when is he gonna play?
Manze, that's 40 million sitting on the bench. And people don't talk about it enough.
40 mic, bro.
Because you need to waste msee bana.
40 mic, bro.
And apparently there was an agreement in his clause, in his contract, ati
For the number of games that he has to play.
the certain number of games, yeah, he needs to play.
Yeah.
So he's hoping that Ole will honor that.
Hii inaweza kuwa like, maybe this will set a precedence for clubs never to buy players and just bench them. Mi nadhani that maybe that will be the next thing after buyout clause.
This one of the saddest transfers, manze.
Because ni like he was
Did he even want to come to United?
how this thing happened nacheki ni okay, Madrid wanted him. Madrid didn't want to chuck 40 mike. I think that was the issue.
Okay.
United wanted to chuck 40 mike. Alafu kulikuwa na hiyo bond ya Van der Sar with our club as well.
Yeah.
Yeah, so ikakuwa easier ku make the deal, ku make deal happen.
Wash, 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 wash ingine hapa. Ah, see. Unamuuza hivi 40 million anarudi hivi 25. Hiyo 15 unashangaa wapi?
Unashanga ilienda wapi na miaka moja buda, msee amesafisha kitu mahali.
Ah, see, ah, see, eh.
So yeah, Donny is ako kwa bench bado.
So hakuna chance this season. Unaona, maybe unless injuries hit hard.
But me, after nicheki Lingard aki start over him, that's when I knew like shit was bad.
Or Jesse is there as well. But then Jesse also is another one who should be here, didn't move.
Jesse decided he wants to fight for his position at United, hence why hata hayuko kwa hii list yetu buda. So ni position ya Fernandes, utaicheza siku gani buda?
And his position is the bench.
Ama kama yeah, he doesn't.
Na Fernandes never gets injured. Ever. Yuko tu.
You get? So ni weird maza, on the left right also wamejaa. Kuna Greenwood, kuna Sancho, kuna Martial, kuna ase wote wanaanza over him. So I don't see him playing anytime soon.
Yeah, the biggest challenge I only this season, manze, ni to keep that whole squad happy, yeah.
Squad happy, yeah? Because he might lose everything by the end of the season, man.
He might lose the dressing room alafu he end up like the same old story.
Ay, bro, Mzae, nilikuwa nadhani Arsenal wanaendea Bernardo Silva. What happened?
You guys choose Lokonga.
We were not really in for him. That was just a dream.
Should you have been in for him considering his creativity, goal scoring?
I think that I would have wanted him. I really would have wanted Bernardo Silva because an experience.
Yeah.
He's a goal scoring midfielder. What else would you ask for? But I had had rumors that he really wanted to go to La Liga.
La Liga, eh?
Na uliona Atletico Madrid last minute waliendea Griezmann.
Boss, ushaicheki transfer yenye ilistua msee, niko like, what the fuck is happening?
Where the fuck did that come from, man?
Money laundering, bro.
Ndio hivyo.
Walimbuy 120 wanamuuza.
Inaweza kuwa. Ah, lakini hiyo ni mismanagement ya Barca.
Ah, bro. Bro, wasome bado wameishia.
Walai. Ni mismanagement ya Barca.
Wasome bado wameishia buda.
Wale ule old president wamezimatch.
Eh, wameenda buda, wameenda. Ili kwa money laundering. Ai, it doesn't. Ai, ai, ai. Manze Barca is bad.
Ni kama unaniuzia kitu unasema ni 50 bob, mimi nakwambia nitakupea 100. Alafu tena natumia pesa ya kampuni kulipa 100, wewe on the side unanipea ka 25, wewe unakula 25.
Got 25.
Hiyo ndio venye because it doesn't make sense. But back to Bernardo manze, hii team iko stocked.
Jeez.
Iko stocked, but Pep, yeah, that's the thing.
But he started the last game though, and he played well. He played really well.
Played really well, but Pep plays as in he sets up different systems against the based on the opponent.
Opposition.
Yeah, because yo venye walicheza Bernardo na Gundogan, they did as midfield.
Yeah.
Kuna games zingine atacheza, and he needs to be okay with that.
True that. Ay, guys, Chelsea fans need to help me understand. Also sema Callum Hudson-Odoi ni mse world class.
I like him a lot.
So what's the issue, man? Because pia class hazikumwendea. Do you think injury zake zime catch up to him now? Because Bayern, kuna time Bayern walimtaka badly, like ilikuwa Ajan or something.
I remember that time.
Say like I didn't hear anybody going for him. So what do you feel like it's going like atacheza ama Ziyech bado yuko hiyo club? Hiyo club iko stacked up na ma players manze.
Ziyech bado yuko. Manze. Lakini nini, at the end of last season si Tuchel alikuwa anamchezesha. Hiyo almost like a right wing back.
Sasa unacheki Hudson-Odoi anakali anataka kufanya hiyo kazi buda.
Some sort. He has to do something because otherwise angekuwa na push for a loan move. You know these guys never they never nini hold people. Kama unataka kwenda loan enda. But hiyo story ya kuuza sasa ndio.
Bro, it's messed up though for this. He's 20 years.
But he's mad talented manze.
Yeah, man.
Callum Hudson-Odoi ni mkali sana.
Na feel itafuta loan move, man, somewhere.
Yeah.
Kuna mid table like a Wolves for instance, bro. Unaima
Hata angekama Arsenal hiyo right wing, hai kuna venye Pepe manze anaweza ambiwa we.
Azi, wacheni na Pepe, bro. Hata juzi nilika down nikacheki stats za Pepe, niko like, you know, number 1 Arsenal.
Pepe stats are good, man. As in hiyo price tag tu ndio inakonga shida.
Number 1 goal scored.
Jua
Lakini asaidiwe, anafaa kusaidiwa na maplayers mazee pale kwa timu yenu.
Oh, Borussia Dortmund wanted Callum.
Yeah.
Yeah, hiyo ingekuwa good move for him.
Dortmund wamebuy Sabitzer buda.
Yeah, ni Bayern.
Ulicheki? Ni ama Bayern, I mean Bayern wamebuy Sabitzer.
Bayern ndio wamebuy Sabitzer. Yeah, that's a proper midfielder manze.
Bro, hasa unaenda kuwa cheki, Bundesliga is the shittiest league in the world.
Sijui 25 mil. Si ndio?
Period. How do you allow this shit to happen, bro?
Unabuy coach, unachukua coach wa number 2, main mid, main center back.
Ai. Ai. Ai, unabeba kila kitu maze.
It would never happen in England.
This is shit, man.
Never happen in England.
Zai, Pjanic left Juve a while back. Now imagine this is the one player they've never replaced. You see the same issue we've had, like we've never replaced Carrick since he left.
Yeah.
It's the same thing for Juve.
Pjanic alikuwanga instrumental hivyo.
That's how good he was in that midfield. Because walikuwa na msee wa ku spread your ball from mid to front. Na sahi wase wako ni akina Rabiot and the likes.
Yeah.
They're not as good as he is.
Hii ni ile mchezo pia wengine walifanya.
Hii mchezo ingine ilichezwa.
Ile na Arthur.
Because msee bado amebaki Barcelona, man. Me, I haven't seen him play that much.
Although nimecheki news hapa hivi ameenda Besiktas.
Besiktas.
Nacheki kama amemove.
So, okay.
A late move.
Is like, okay, but how old is Pjanic, bro? I'm saying amezeeka siku hizi, si ndio?
I think it's about 28 or something. I'm not sure.
No, bro. I think he's older than that. Let's see. 31.
31.
Yeah.
Ah, okay.
OG, OG, OG.
Another Barcelona blunder.
Yep. The next two, Mazani say simple. Ndombele, me, I think his attitude is the reason why he hasn't moved from Spurs and he won't get game time.
Ndombele wants out, but there's no.
Nobody can pay him.
Yeah, okay. It's the Salo, eh?
Salo yake. Salo plus Spurs on. Si unajua Daniel Buda. Daniel Levy hawezi chukua anything less than maybe 30.
Daniel Levy. But why hasn't it worked for Ndombele manze in Tottenham? At Tottenham?
As you said, bro, uliniambia two coaches.
Na wote wajamtambua. So I think it's a temperament, personality yake, nini nini.
It's a character issue. Maybe the way I feel looking at him, it's like he wants to play more of like an attacker.
Yeah.
Attack hiyo kazi ingine ya nini, ya defensive.
Bro, hebu endelea pod, acha nikafunga mlango, man.
Okay, sasa. So Ndombele ati apparently anataka kurudi Lyon. Manze, wacha tu tumgoje bana because kuongea peke yangu manze napo. But we can look at this other guy, Divock Origi pia ni another guy. Na nilisema manze, there's this guy Divock. Ananga nini? Ananga ambition. Remember I told you that? But your bench ya Liverpool.
Ati anga ambition. Yeah.
Divock Origi is the one guy I mentioned. At least nani alienda, Shaqiri alijisave akaenda Lyon.
But do you feel like maybe Liverpool will realize after Salah na Mane wanaishia Jan, maybe keep him, alafu use him that time, raise profile yake kama umemuuza the next window?
Maybe, yeah. It makes sense because yeah, your African Cup, your time in African Cup inakuanga ufala sana.
Yeah, but like honestly, Divock, man, I think you're better than the bench. I feel like kuna mateams mingi hazinanga. Ka Palace, for instance, Edouard ule wa Celtic alienda hiyo side.
Yeah.
Like place ka hiyo Divock angeweza kucheza, right?
Unacheki like in the last 3 seasons amekuwa na only 13 starts.
Yeah. Buda.
13, 11, 13 times only. Na hizo boss, kidogo.
Yeah, that's madness, bro. Alright, next up, bro, tuko na Maitland Niles. Acha tumalize story ya England, si ndio?
Yeah, sawa.
Wewe mnasemaje buda? Nasikia mmemtupa kwa watoi.
Hey, manze Maitland Niles mi hata sijui issue ni gani, to be honest. But
You can't use him as a right wing back.
another man management blunder manze with Mikel.
Na sasa najua attitude yake itakuwa shit akirudi hata kwa team.
Hiyo story ya kukame out Twitter, nini IG akisema sijui I just want to play nini, and then he added Twitter I added Arsenal kwanza, so
Eh, man. The whole club ilikuwa ad pale.
ilikuwa art.
Eh, madness, bro. Una confidence.
There's an opportunity for him now even in midfield now that Xhaka's done his madness and nasikia Elneny pia anaweza enda. There's an opportunity for him in midfield.
Eh. So he has to get in and prove himself.
Yeah.
Maybe Lokonga, Maitland Niles pale na nani Partey.
Maybe and Partey, I don't know, ama atakuwa akiingia sub
So who will be the DM there in that sense?
Maitland mwenyewe.
Akwe DM, ashikilie alafu us wengine kwa box to box or something.
Yeah. But I don't know whether I haven't seen enough of him in that position. Right back ni position nyingine pia anaweza compete na this new guy Tomishau.
Ah, you guys actually have a Japanese guy, bro, si ndio?
Shwai shwai.
Ai buda wewe.
Ndio sasa.
Utapatikana hapo nje cha kuongea vibaya. But unasemaje, yeah. Still Maitland Niles, man, I think there's a play inside there. It's only that hii life ni hard, bro. Na umepata manager mmoja apendi watu hii. I feel like Arteta ameprove apendi watu hii, bro.
No, si ati hapendi watu hii. He's playing with so many kids in his team. That's actually his strategy.
May I feel like he's playing with the ones who have a good resale value. I think hao amefosiwa kuwachezesha hao, lakini hao wengine wote, bro, ni kali.
He has issues with certain players. Kuna alafu tena, you know the thing that pisses me off with Mikel, kuna watu harate kabisa na kuna watu wana favor sana.
Yeah. Okay, yeah, and overrate.
It's too much, yani unashangaa nini?
Last but not least, bro, Philippe Coutinho, one of the most expensive Barcelona signings. Ako top 3 most expensive signings, eh?
Oi.
Yeye Dembele na Griezmann.
And now that he stayed, I think bado kuna ile pesa ya mwisho lazima walipe Liverpool.
Either way ungewalipa. Either way, hata kama angekaa.
You see, remember kuna time walikuwa wanataka kumuuza Liverpool alafu ati wachore hiyo deni. Liverpool wakaambia wache ujinga.
Okay.
Hey, biggest blunder.
Hey, man.
Manze Barcelona.
Biggest man. Barcelona mismanagement itamaliza club bigi sana.
Fucked, man.
Ah, bro, I think those are the transfers we were looking at in terms of guys who didn't move from the clubs. Now so walikuwa wameagitate kusonga.
Yeah.
So hiyo list imeisha hivyo. In case you have anything more to add, tell us in the comments, bro. Mtuambie.
Kabisa ndivyo.
Yeah.
Yes.
Next up, bro, gazeti zinasemaje?
Paper talk, paper talk manze. What's the main story hapo hivyo? I think ulikuwa umemention hiyo ya Doni kwenda Everton ikaanguka.
Yeah, don't really mention. Yeah.
Pia kulikuwa na Nketiah alikuwa ende Crystal Palace alafu akaanza kuitisha so much cash. And ikaanguka.
Ika fall off at the last minute.
Then they bought Edouard from Celtic.
Okay. Jana maze kumbe tulikuwa na game buda indoors. Ilikuwa closed doors, I mean.
Tukachapwa buda na Stoke City. Na hii team nilicheki hii team mahali ilikuwa na Doni ndani na Matic pale mid. Unacheki ndio maana maybe uchezeshwi, bro.
But mbona hizi ma behind closed doors?
But I hope si juu yako tu.
Because hata si nimesikia tumecheza sijui na Brentford na tukawanyorosha 4-0.
Fitness. Nasikia ama players they're not as fit as we think they are. Yeah, wana need to catch up faster. Wana need to catch up very quite quickly.
Hey, okay. I've never seen, that's the first time naona ma friendlies,
But a lot of closed doors. But pia there was a lot of cancellation of pre-season games.
pre-season. Yeah, for real, for real. Yeah, true.
Yeah, so I think guys are still trying to catch up on all that. Aya, unasemaje? Gareth Southgate anasema England watakuwa slapped with the stadium ban for disgraceful scenes. Unakumbuka ile ufala walidu kwa hiyo street yao ya England?
Hiyo ujinga. See, anyway, punishment should happen because otherwise this shit will happen again in the World Cup.
You think so? No. I say they only do this shit in their country. Wakienda Russia they get slapped. Huko wanapigwa ngoma bara wanacha ujinga. Hakuna hii ufala wanafanyanga nje ya country yao.
Kuna story gani ingine? Barcelona jana walikuwa wanataka Dani Olmo.
Huo Olmo mazee, kwani ni mkali hivyo kila time ase?
Anashindanga nini? Spain team, Spain national team.
Actually ule, oh, ni Olmo Spain. Okay. That kido.
His work rate is mad and sometimes he just comes up with goals.
Umecheki attack ya Barcelona ni nini after 10 years, bro? Sijui 15 20 years. Ilikuwa Messi, Deco, nani? Alafu sasa ni Braithwaite.
Lakini nani ana come back?
Nani?
Ousmane Dembele ana come back.
Okay, bro, shut up.
Ansu Fati.
Bro, okay, sawa, Fati inaweza kubali.
Yeah.
Dembele na come back from what?
Kun Aguero ana come back from injury.
Kuni nani? Injury mwingine na Usman.
Alafu Depay. Imagine Kun Depay alafu tena Osman Fati.
Hakuna shit, buda.
Then hapo hivyo mid unakuwa na Busquets na Mseka Pedri.
Hebu sikia wase unanitajia, bro. Sikia wase wote wanga tu kwa nini?
Hiyo si ile Barcelona tunakumbuka.
Hii si Barcelona tuko tunakumbuka.
Si ile ilikuwa inatunyoroshanga, yani clean home and away.
Yo, maze, say something about Willian, bro.
Credit to the nigger for walking away from walking away from that contract.
Ameitwa nigga.
Alisema ame walk away from your contract ndio approve it wasn't for the money. That's the best move he's made since he came, walking away.
No, na hiyo game ya Fulham.
Sawa basi na hiyo game ya Fulham, lakini freaking Fulham na ile free kick yake.
Na hiyo game ya Fulham.
After that Willian, asante, asante.
Oh yeah. Hiyo ingine.
Nilicheki hata nani bana, Drogba akitubanta Twitter akiambia Willian ati now his journey has come to an end, ati just like check and
Agent Willian. Ay. Buda, as in, you guys need to fucking step up.
bro manze, respect ni ina need to come back, man.
Ai, maze heshima imeenda to shit. Hamna heshima na kuna msana wapea.
Kabisa, heshima imeisha yani.
Na unajua mwizi hata respond.
Si ndio, we've been fucked over manze, and we can't do anything about it because we know what the fuck we did.
Ay, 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 man.
Manze, ni upuzi man.
Acheki ati Odegaard anasema he's not a fan of Arsenal's All or Nothing documentary as he admits he cannot be himself in front of cameras. Kwani nani amemwambia act? Kuna msee amemshow act?
No, I understand.
You understand what?
Una imagine kufuatwa na cameras all along, as in the whole time.
Si unaambiwa tu fanya kenye unafanyanga tu. Kama unajikunanga matako, jikune matako, bro.
Yeah, lakini zi.
Kwani hakuna shida?
Najua hutaki pia kuchoma. Umesikia kwanza hiyo rumor ya nini? There's some account on Twitter imeanza rumor fulani ya ujinga between Odegaard na Laka. Umesikia story?
Ah, nisikie, hebu tuambie hiyo story, bro.
No.
Ilinichekesha.
Me si spread rumors. I'm not using our podcast to spread rumors. These are rumors and very bad rumors, bana.
Ah, bro. Yo, Arsenal guys, bro. Mnapenda ta hey.
Usi spread rumors.
Unajua, cheki, if they were doing it, if they were doing it.
Sisi ni wasa facts, bro. But sisi ni wasa facts. Na kwani ni wajinga aje waenda kufanya ufala kaa hiyo na unaona nothing wako hapo?
Ndio maana nasema ungekuwa ukifanya mtaani, it's understandable, bro. Whatever you do in your house, it's in your house. But nasikia ni kwa dressing room, bro. Fire, fire.
It's wait, rumors bana. What did you say about rumors?
Smooch, smooch kwa dressing room, bro. Mna smooch, smooch huku kila mahali.
Najua yenyu na Gary Neville ilikuwa factual, ilikuwa on the money.
Bro, Europeans kiss. It's a thing for them, bro. Hata Italians unaona wakipekeana kwa chicks nini nini. Like Neville was just happy.
No, not English. It's not an English thing.
No, cheki, unaona Scholes na Neville wakidishiana.
Neville had a
Mtu wao anaweza kaaje bede?
redneck. Wait, kuna nini ingine hapo hivyo ama tufunge hii kitu?
Ai, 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 ai. Nini Newcastle, ah, watasaki kusikia story yao. Mazini buda umsa atafuta job, lakini I think he'll be the first manager out.
Nani?
Manager Newcastle anaitwaje, this former Steve Bruce.
Steve Bruce.
Ni kubaya, bro.
You have him for nini?
I swear, amebuiwa twice out of the pitch, bro. Already.
Manze, they've lost how many games too?
Two, no, amedraw moja, I think, yeah?
Ah, yeah.
Yeah. But alibuiwa out, like, I think his time is up there. Wait, bro, hebu ni explain Bissouma kwani haja get place ya kwenda.
Okay.
Me, I think he's that good. He was my top 5 defensive mids.
Yeah, manze, hata mi we should have been in for him, lakini I think I don't know whether Mali are in African Cup, but it could be that has played a role.
Yeah.
Unajua ni kama kubuy player for half a season.
Okay. Makes sense, bro.
Almost something like that.
Makes sense. Hey, una ma pointers, eh? Una ma pointers, bro.
But maybe anaweza enda next season ama in January, if between now and Jan kama ata have a good season.
Anaweza get nini?
He's playing really well, manze.
I am Allegri maze. So this is some international news. Allegri anasema he's mad at how Juventus have moved in the transfer window, and I agree because bado media ina feel a bit shaky.
Yeah, that's a weekend, Juve, to be honest.
That's a week. Yeah, na unacheki wame lose 25 plus goals as well. As much as ilikuwa inakaa anahinda the attack, ase wamebaki, I don't think they have 25 goals in them.
Yeah. The guys need to step up. There are guys there who need to step up.
Kabisa manze, Dybala needs to come through, Chiesa needs to work hard.
Morata. Me, I have my eyes on Morata. He needs to stay fit, manze.
Morata, hey, mse sasa ndio hiyo shida yake buda.
He needs to be the main man.
It's been bad for him.
Eden Hazard analia hapo hivyo anasema anataka ati have not been good for Real.
And I think criticism ya Madrid imeanza, bro. Ile the fans, the gazettes, hizo vitu zote zimeanza kukua sasa, I think.
That's how they push their old players out, alafu wanataka Mbappe.
Na ndio hiyo agenda. By the way, unaiona?
Yeah.
Unaiona watu nani kwa,
And Perez hivyo pia najua you move na nini the nini demands of the fans.
yeah.
Perez, as long as the fans are happy, he's on job.
He's on job, eh. He's on job. Simple as.
So that's why walikuwa napushia nini sana hivyo. Hazard kazi imeisha.
Aya, mzae, hebu niambie juu ya maflops wenyu na French League.
Ah, imagine Matteo Guendouzi and Saliba sijui alimake team of the month Ligue 1, and yet we are here number 20.
But you had some news about that. This are guys, your coach seeing that akona our need and they were not important.
Guendouzi then gets a call up France.
Bro, this is bad news for Arteta, man.
Oh, manze, that guy needs to look at his man management skills.
As in, imagine at a transfer window, I mean, see transfer window, international break ina happen, na bado Arteta anakuwa topic. This is how bad he is.
The pressure on that job, man.
Kiti ya Arsenal ni moto.
Pressure ni moto.
Kweli, man. Kweli, man.
Anyway, yeah, tumesema leo kutakuwa na magame zingine. I don't know whether Baba you have any AOBs.
Ah, Miss Nairobi, I think I'll just check on England.
Oh,
I think they have a game today.
hiyo nini, Tottenham Stadium inachomeka.
That's Oh yeah, zile mandege zilikuwa zinachomeka huko ndani, hizo kwa badge.
Ni nini hiyo walikuwa wanachoma huko?
I don't know what happened there, but glad nobody's injured. No reported injuries as 300 people were evacuated. So makofi kwa the guys who, the firefighters, medical staff, nini.
But hiyo stadium ni kali, to be honest.
But probably hata exits ilikuwa too open vipoa, like Kenya budo ushacheki exit.
Place organized ni nini ya?
Imekuwa padlock ingine kubwa hivi hata huwezi hepa.
Ati mwenye ufunguo hayuko leo.
Ayuko. Hey bro, maze, some bullshit yani.
Shenga manze, kuna ufunguo ingine. You guys, manze, thank you for your time, manze. It's been a good podcast.
Like, share, subscribe, tell your mom, tell your aunt. Yeah.
Ambia mama wa chama.
Ame mama wa chama kuna Footah Banter, two cute boys here. Unaweza tu watch pia maze, huwezi jua. Yeah.
So tuna try to ku have something, yani some a bit of content in international break. Monday we'll think about some interesting topic. But for now, Ragz out,
Lubzy out.
Footah Banter out.